We are in this world, but we are not told to fight in the flesh.
Ndiyo, tuko katika ulimwengu huu, lakini hatuendi kupigana kimwili.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. So never fight in the flesh.
Kwa hivyo usiwahi pigana kimwili.
As a child of God, don't fight.
Kama mtoto wa Mungu usipigane.
Bwana asifiwe.
Amen.
Allow God to fight for you.
Ruhusu Mungu akupiganie.
Because the Bible says the Lord, Bwana asifiwe, is a man of war.
Biblia inasema kwamba Bwana ni Bwana wa vita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our God is a God of war.
Mungu wetu ni Mungu wa vita,
And he will fight for you if you will surrender everything to him.
na atakupigania wakati utakuwa umeachilia kila kitu kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why Paul is saying, for though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh.
Ndiposa Paulo anasema kwamba ingawa tuko katika mwili, lakini hatupigani vita vyetu katika mwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Then verse number 4, he's saying, for the weapon of our warfare are not carnal, but they are mighty in God to pull down strongholds.
Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hallelujah.
Amen.
The weapon that you have, my sister,
Na zile silaha ambazo uko nazo dada zangu,
the weapon that we have been given,
zile silaha ambazo tumepatiwa sio za kimwili, zina uwezo.
they are not carnal. They are mighty. Hallelujah. They are mighty to pull down strongholds.
Amina. Zina uwezo na nguvu kuangusha ngome.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor you have a powerful weapon.
Ambia jirani yako uko na silaha ya nguvu.
Bwana asifiwe. The weapon that God has given us, they are so powerful.
Amen. Zile silaha ambazo Mungu ametupatia zina nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
They are able to pull down strongholds.
Zina uwezo wa kuangusha ngome.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So never fight.
Kwa hivyo usiwahi pigana kivyako.
Hallelujah.
Amen.
Allow God to fight for you.
Ruhusu Mungu akupiganie.
No, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Choir members, allow God to fight for you.
Wanakwaya, ruhusu Mungu awapiganie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because he is the one to fight, not you.
Maana ni yeye akupiganie, sio wewe upigane.
Mama Sister Elisha, tusikupate barabarani unapigana na mama. Ati alininyang'anya shilingi 10. Shindwe. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The weapon that we have,
Silaha ambazo tunazo, amen,
Bwana asifiwe, they are able to bring down the strongholds.
zina uwezo wa kuangusha ngome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Strongholds of wickedness.
Ngome za uovu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah. Then anasema casting, verse 5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into the captivity to the obedience of Christ.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hallelujah.
Amen.
The weapon that God has given unto us,
Zile silaha ambazo Mungu ametupatia
they are able to cast down every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
zina uwezo wa kuangusha kitu chochote ambacho kinajiinua kinyume na elimu ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The weapon that you have, the weapon that I have, they are so powerful.
Silaha ambazo tuko nazo, silaha ambayo niko nayo zina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama if you have recommitted yourself today,
Kama umejirudia tena na
we are going to partake the Holy Communion.
tunaenda kushiriki meza ya Bwana,
Purpose in your heart, from today, I will not fight carnally.
kusudia ndani ya moyo wako kwamba kuanzia siku ya leo sitapigana kimwili.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Brother Elder Harrison, let God fight for you.
Elder Harrison, ruhusu Mungu akupiganie.
Bwana asifiwe. All of us, we need to allow God to fight for us.
Amen. Sisi sote tunafaa turuhusu Mungu atupiganie.
He knows how to fight.
Anajua jinsi ya kupigana.
He has so many formula of fighting.
Ana formula nyingi sana ya kupigana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hello?
Yes.
There are some forces you cannot fight in, hata huwezi kupigana na hizo forces na bunduki. It cannot work.
Haiwezi kufanya kazi.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
If I'm going to bring down every thought to the obedience of Christ, it means me, I have a good relationship with my Maker.
Kama nitahakikisha ya kwamba nimeweza kuangusha kila wazo na elimu ipate kumtii Kristo, ni kumaanisha mimi kibinafsi nina uhusiano mzuri na huyu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I have a good relationship with Him.
Niko na uhusiano mzuri na Mungu.
I am also obedient to Christ.
Na pia mimi ni mtiifu kwa Kristo.
You cannot punish any disobedience when you are not obedient.
Hauwezi kutii maasi yoyote, hauwezi kutii maasi yoyote kama wewe mwenyewe haujatii.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah. For me to punish any disobedience,
Amen. Ili niweze kutiisha kila uasi,
it means I am obedient to God.
inamaanisha lazima niweze kuwa mtiifu kwa Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Right? Bwana asifiwe. It means I have a good relationship with my God.
Amina. Inamaanisha nina uhusiano mzuri na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Brother Mordecai did not fight.
Ndugu Mordekai hakupigana.
In the Bible, Mordecai in the Bible.
Mordekai katika Biblia.
Bwana asifiwe.
Amen.
When he heard about what Haman is planning,
Wakati alisikia kile ambacho Haman anapanga,
he decided to seek the face of God.
aliamua kutafuta uso wa Mungu.
He decided to fast.
Aliamua kufunga.
And he told those people who are next to Esther,
Na akaambia wale watu ambao walikuwa karibu na Esther, endeni mwambie Esther, sio wakati wa kulala.
go and tell Esther, it is not time to sleep. Hallelujah.
Haleluya.
It is not time to do your own thing.
Sio wakati wa kufanya vitu vyako.
It is time to seek God.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu.
It is time to fast.
Ni wakati wa kufunga.
Esther, even if you are in the palace, you need to fast.
Esther, hata kama uko katika hekalu, ikulu, inakupasa uweze kufunga.
Praise the Lord.
Amina.
Then Esther got the message.
Na Esther akapokea ile ujumbe na akaamua kufunga.
And he decided to fast. He decided to seek the face of God.
Akaamua kutafuta uso wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Lord came.
Na Mungu akakuja.
Because Esther and Mordecai, they decided to pray.
Kwa sababu Esther na Mordekai waliamua kuomba.
Hallelujah.
Amina.
So if I'm going to punish any disobedience,
Kama nitatiisha uasi wowote,
make sure I am obedient to God.
hakikisha uko mtiifu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you are okay with the Lord.
Hakikisha uko na uhusiano mzuri kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Make sure that God, Bwana asifiwe, you have a good fellowship with Him
Hakikisha uko na ushirika mzuri na Mungu
for you to win this war.
ili uweze kushinda hii vita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siwezi kufanya usherati and then I tell you ya kwamba God wants, God just usiangalie ile kitu nafanya but believe in God. No. Hata matendo yako lazima tuone.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, I want to just Ephesians chapter 6.
Waefeso 6.
Ephesians chapter 6.
Waefeso 6.
Ephesians chapter 6 from verse 10. The Bible says, finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to withstand against the wiles of the devil. So,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
then verse 12, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principality, against powers, against rulers of darkness of this age, Against spiritual hosts of wickedness in the heavenly place.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Verse 13, therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil days, having done all, stand.
Na 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Verse 14, stand therefore, having girded your waist with the truth, having put on the breastplate of righteousness. Then verse 15, having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Above all, take the shield of faith, which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Verse 17, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu u tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Paul is saying from verse 10, finally, brethren are those who are born again. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Paulo anasema katika mstari wa 10 ya kwamba basi hatimaye wapendwa, kuweni hodari katika Kristo Yesu na muweze kukua na nguvu.
Be strong in the Lord.
Mkuwe na nguvu katika Bwana.
Brethren, for us to win this war, you must be strong in the Lord.
Ili tuweze kushinda vita hivi, ni sharti tuweze kuwa na nguvu katika Bwana.
For us to recover all, we must be strong.
Ili tuweze kurejesha vyote ama kupokea vyote, lazima tuwe na nguvu.
You must purpose in your heart, this year, I want to be strong in the Lord.
Lazima ukusudie ndani ya moyo wako ya kwamba mwaka huu lazima nikuwe na nguvu hodari katika Bwana.
Nothing will discourage me.
Hakuna kitu ambacho kitanivunja.
I will not allow discouragements to put me down.
Sitaruhusu kuvunjika moyo kuniweka chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Never allow discouragements to put you down.
Usiruhusu hali ya kuvunjika moyo kukuweka chini.
You know, when you are not strong, you cannot go for war.
Unajua kama hauna nguvu hauwezi kwenda vitani.
You cannot fight if you're not strong.
Hauwezi kupigana kama hauna nguvu.
Hallelujah.
Amina.
You must be strong so that you may fight.
Lazima uwe na nguvu ili uweze kupigana.
Ile timu ilishinda juzi inaitwaje? Arsenal. Arsenal. Eh? Eti? Ni mambo ya bora. Lakini naamini wale walikuwa wanaenda kwenye mpira wangeona jamaa anafanya hivi. Anataka kucheza namba 7. Elda Peter Juma huyo angechukuliwa. Angechukuliwa. Praise the Lord. Lakini walitafuta wale wako tayari na wako. Bwana asifiwe. Hao ndio walienda kwenye uwanja. So we need to be strong.
Lazima tuwe na nguvu.
Hallelujah. Lift up your hands and say, Lord,
Inua mikono, seme Bwana, kwa nguvu zako nisaidie niweze kuwa na nguvu.
by your Spirit, help me to be strong. Say, Lord, by your Spirit, make me to be strong.
Sema Bwana, kwa nguvu zako niwezeshe niweze kuwa na nguvu.
Lord, by your Spirit, make me to be strong.
Bwana, kwa nguvu zako nifanye niweze kuwa na nguvu.
Hallelujah. So Paul is saying, be strong in the Lord and in the power of his might.
Kwa Paulo anasema kwamba tuweze kuwa na nguvu katika Bwana na katika nguvu ya uwezo wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So even when we are going out of this place, remember to be strong in the Lord.
Tunapoondoka mahali hapa, kumbuka kuwa na nguvu katika Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I want to talk about some few weapons that Paul is talking about.
Nataka kuongelea kuhusu vipengele vichache tu vya kuwa na vya silaha ya kuweza kukuwa na vita.
Weapon that we need to use.
Zile silaha ambazo tunafaa tutumie.
Weapon that you need to use.
Zile silaha ambazo tunahitajika kutumia.
The number one, it is in verse 13, verse 14.
Ya kwanza iko katika mstari wa 14.
Anasema, stand therefore, having guided your waist with the truth.
Basi simameni hali mmejifunga ukweli viunoni.
So we need this weapon.
Tunahitaji hii silaha.
Hallelujah.
Amen.
Weapon of truth.
Silaha ya ukweli.
Put on the weapon of truth.
Vaa silaha ya kweli.
Hello?
Amina.
The belt of truth.
Ile mshipi ya kweli.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
For God to fight for me,
Ili Mungu anipiganie,
I must know the word of God.
lazima nielewe neno la Mungu.
The truth is the word of God.
Ukweli ni neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
In John chapter 8 verse number 32.
Yohana 8 mlango wa 32.
I'll just quote.
Nitaikiri.
John 8:32 inasema, you will know the truth and the truth will set you free.
Mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru.
So we need to know the truth.
Lazima tuweze kujua ukweli.
Mtu asikuje kwako akwambie eti nimeonyeshwa mfupa iko kwa mlango yako, alafu anakuja kukutolea, na wewe ni mshirika wa spiritual child. You don't know the truth. Ukijua ukweli huwezi kwenda kuoshwa tumbo. Na mama ambaye anakuosha tumbo ni mchawi, eti anakutolea machupa. Bwana asifiwe. The Bible says, John 17:17,
Biblia inasema Yohana 17:17.
inasema, sanctify them by your truth, because your word is truth.
Jitakaseni kwa neno la ukweli, maana neno lako ni kweli.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni kweli.
Allah, read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende tu kuambiwa vitu ambavyo haviko kwa neno. Everything is in the word.
Kila kitu iko katika neno.
Hata vile unataka kuanza biashara is in the word. Vile unataka kufanya vitu zako, just go back to the word of God.
Rudi tu katika neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. The word of God.
Bwana, neno la Mungu.
John chapter 14 verse 6. The Bible says, I'm just quoting because of time. Inasema, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.
Mimi ndiyo njia na ndiyo kweli, hakuna yeyote anayekuja kwangu pasipo kupitia kwa Baba.
Praise the Lord.
Amen.
I am the way, the truth, and the life.
Mimi ndiyo njia, kweli na uzima.
So when you connect yourself to the way, who is Jesus, the truth and the life, you will have truth and you will have life.
Ukijihusisha na Kristo Yesu ambaye ndiyo njia, ndiyo uzima, basi utakuwa na uzima, utakuwa na maisha.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we need to put on the belt of truth.
Yatupasa tuvae mishipi ya kweli.
Hallelujah.
Amen.
Put on the belt of truth.
Vaa mshipi ya kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Just speak the word.
Nena neno.
Hii mambo ya masengenyo wachana nayo dada leo. Mahali watu wanasengenyana toka, hata ujifanye nisaidie simu. Jifanye wakati wameanza. Narudi. Oh, na umeenda kabisa urudi. Praise the Lord.
Amen.
Mambo ya masengenyo wachana nayo. Inaua ile kitu Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachana. Ile kiwango Mungu anataka kupeleka hii kanisa ni ya hali ya juu. Hello.
Amen.
2 Timothy chapter 2 verse 15.
Timotheo wa pili 2:15.
The Bible says, be diligent to present yourself approved unto God, a worker who does not need to be ashamed, but rightly dividing the word of truth.
Pastor Nani atatusomea kama umepata.
15, 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Nasema kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Bwana asifiwe. The Bible says, be diligent to present yourself approved unto God.
Biblia inasema ya kwamba kuwa na bidii ya kujionyesha ya kwamba umekubalika mbele za Mungu.
A worker who does not need to be ashamed.
Mtendakazi ambaye hahitaji kuaibika.
Hallelujah.
Amen.
We are work, all of us, we are workers.
Sisi sote ni watendakazi.
We don't need to be ashamed.
Hatustahili kuwa na aibu tunapomtumikia Mungu,
Hallelujah. As we serve God. If I tunakutafuta, enda Peter Juma, enda Peter Juma alienda wapi? Sasa ni 2 weeks, 3 weeks. You are, unakuwa worker ambao unatafutwa. Haufai kutafutwa Sister Beatrice because you are a worker.
maana wewe ni mtendakazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia thank God on Friday kulikuwa na kesha ya wadada. Wangapi walikuja kwa kesha? Wadada wangapi walikuja? Inua mkono. Wangapi walikuja? One. Wadada wangapi? Wacha nihesabu. 1 2 3 4 5 6 7 na mama 8 9 10 10 11 12 13 14. Niliambiwa wako 20, wengine wako hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakitangaza kesha itakuwa every first Friday. Hiyo ni ya wadada wote. Usiseme tunalala. Bwana asifiwe. Maana wacha niwaambie, hata ukifuata wale wakukuja aliota ndoto mbaya usiku. Maana kesha imetangazwa. Paulo anasema hapa, be diligent. Be diligent to present yourself. Bwana asifiwe. Be diligent, be diligent, present yourself approved unto God, number one, a worker who does not be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Last week nilienda maombi. Nikawa naomba Mungu akaniuliza, nikikuletea watu 300,000 wageni, nani atawasaidia? Najua nilijiuliza hiyo swali. Nani atawasaidia? Je, wale uko nao wanaweza kuwasaidia? Nikikuletea watu kando na nyinyi watu 500, nilikuwa naulizwa, kuna watu wa kuwasaidia? Praise the Lord.
Amen.
Kila department, ile department ambao uko unafaa kuzalisha kwa hiyo department. Kama uko kwa keyboard, zaa watu wa keyboard. Kama uko kwa drums, zaa watu wa drums. Kama uko kwa hiyo department uko unafaa uzalishe. Praise the Lord. Anasema a worker who need not be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Dividing the word of truth. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaweza saidia nani? Hata wewe unaweza jivunia nani umesaidia mpaka amesimama, mpaka ako kanisani. Nimesaidia nani? Because kanisa inakuwa inafaa. Pia ninaombea walimu wa Sunday school, mpate pia wandugu wanaowafundisha watoto kwa Sunday school. Watoto wetu watakuwa wakisema kumbe Sunday school hainaga wandugu. Wandugu wanaogopaga kufundisha.
Bwana asifiwe. Can we go to another one because of time? Another thing, another weapon for warfare. It is in verse 14.
Silaha nyingine ya vita
Bwana asifiwe. The breastplate of righteousness. Hiyo umepewa inaitwa chepeo ya wokovu.
cha wokovu.
Haleluya. Inavaliwa hiyo breastplate of righteousness inavaliwa, eh? Diri inaitwa diri ya haki inavaliwa hapa kwa kifua. Bwana asifiwe. So Mungu anaweza kusema kwamba wewe ni dada ambao unatembea katika njia za haki. Wewe ni ndugu unatembea kwa njia za haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Matthew chapter 5 verse 20. Matthew chapter 5 verse 20. Kizungu inasema, "For I say to you that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and Pharisees, you will by no means enter the kingdom of God."
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it means our righteousness should exceed the righteousness of scribes and Pharisees.
Ni kumaanisha haki yetu inafaa izidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your righteousness should exceed ya wale watu wa scribes and Pharisees.
Haki yako inafaa izidi ya waandishi na Mafarisayo.
Can God find righteousness in you? When He comes,
Je, Mungu anaweza pata haki ndani yangu akikuja?
can He boast because of you and me?
Je, anaweza jivunia kwa sababu yako na mimi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be a righteous sister, be a righteous brother.
Kuwa dada mwenye ni mtakatifu, dada ndugu ambaye ni mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 89 verse number 14. Psalms 89 verse 14. But I will quote Proverbs 14:34. As you look for Psalms 89 verse 14, I will quote Proverbs 14 verse 34. Inasema, Bwana asifiwe. Inasema, righteousness exalts a nation, but sin is reproach to all people. Righteousness exalts a nation. Soma.
Zaburi 89 mstari wa 14, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako.
Rudia.
Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako,
Ndio msingi wa kiti chako.
fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako.
Fadhili na kweli za hudhuria mbele ya uso wako.
Yes.
Haki na hukumu ndio zinafanya nini?
Msingi wa kiti chako.
Ndio misingi ya kiti chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu aone kweli huyu dada anafanya biashara ya haki. Huyu ndugu anafanya biashara ya haki. Praise the Lord.
Amen.
Let there be righteousness hata mahali unaishi. Kuwe dada biashara vitu unafanya pale nyumbani, hata watu wanajua kuna mlokole.
Amen.
Kwa hiyo mahali huko. Bwana asifiwe. Ile haki ionekane. Wakikuja kwako pale Elder Amenya wanakuta this elder anapenda Mungu, ni mtu wa haki. Kuna siku mtu aliiba simu, my brother, lakini alikufa. Na wakakuja kwangu, wakakuta mimi niko na ile ya kabambe. Na aliwaambia nilipatia ndugu yangu. Watu zaidi ya 100 walikuja kwao huko juu. Walipoangalia wakasema, Hata wengine walikuwa wamelewa wakasema huyu ni bishop hawezi kuiba. Ilibidi nitoe simu yangu ndio wamwachilie. Praise the Lord. Waliniangalia tu wakasema huyu hata hapa tuna waste time. Tutoke, tutoke, tutoke. Huyu sio mwizi. Tena usipende kuuziwa simu second hand, unaweza lala nayo. Halo? Wachana na vitu simu za bei rahisi. Unauziwa, alafu baada ya mwezi 2 Elder Amenya watu CID wanakuja wanasema tumekuona na simu ambayo sio yako. Alafu ukitafuta ule mwenye alikuuzia yeye pengine hata alienda mbali, ama sasa wewe ndio unashikwa. Wanasema hii simu mwenyewe alikufa. Hata sasa unalipa, ulinunua 2000 utalipa hata 100,000. Praise the Lord. Tell your neighbor, live a righteous life.
Mwambie jirani yako ishi maisha ya haki.
Mwambie neighbor, live a righteous life.
Mwambie jirani ishi maisha ya haki.
Hallelujah. We need to live a righteous life.
Amen. Yatupasa tuishi maisha ya haki.
Hallelujah.
Amen.
Sister Patricia, watu wale wa nje wakikuja wanakuta they are righteous brothers in this church, they are righteous sisters in this church, they are choir members who are righteous.
Yes. Oh, yes. Amen. Watu wakiwa huko nje wakikuja hapo wanapata wandugu na wadada ambao wameokoka na wako watakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
So may the Lord help us.
Wacha Mungu atusaidie.
Number 3, I'm talking about weapon for warfare because we need to fight. And for you to fight, you need to put this weapon over your life. Bwana asifiwe. Point number 3,
Naongelea kuhusu pointi ya tatu,
the shoes of gospel.
viatu vya injili ya amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need to put on the shoes of gospel.
Yatupasa tuvae viatu vya amani.
Anywhere you go,
Mahali popote unapoenda unaongea injili ya Bwana.
you speak the gospel. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu tukiwapatia lunch hour wanakuta watoto hapo wanakataa kuhubiri. Sasa hivi ni watoto tu. Hao watoto wanahitaji neno.
Amen.
Halo. Hata leo hata ukikuja utakuta ni Monday niliwahudumia, Tuesday niliwahudumia, mpaka Friday wako na 5 scriptures. Pastor Amenya atawaambia walikuta wako nazo ambao nimewekea hao ndani, wameingia na hizo scriptures wanaimba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunafaa ndio uketi sasa. Bwana asifiwe. Mpigieni huyu dada wa nguvu makofi. Bwana asifiwe. Tena watu wengine nataka muwapigie makofi. Elders and their wife wasimame. Elders na wake zao wasimame. Hao watu ni wa nguvu. Bwana asifiwe. Elders na wake zao wasimame. Hao watu wanastahili, Bwana asifiwe, kupigiwa makofi. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, kuna washirika wajui kile kilitendeka, maana hata mimi nilijiona ninatembea tu kwa red carpet. Bwana asifiwe. Sikujua chochote inaendelea, lakini nilikuwa tuna sense. Unajuaga nakuaga na sense. Sensing inaitwa sensing spirit. Eh? Ni discerning. Na ya kusense inaitwa. Bwana asifiwe. So hawa wapendwa, hawa watumishi ninawaombea ya kwamba hata hawa kile walionifanyia Mungu awafanyie mara 10. Bwana asifiwe. Walifanya Monday, Sunday ndio ilifanya hiyo sherehe. Monday mama aliniamsha saa 4:30. Nilifaa kwenda kuhubiri Elder Peter Juma, nilifaa kwenda kuhubiri bank, lakini sikuenda. Nililala mpaka saa 4:30. Mama ananipigia simu. Habari ya bank, nimwambia sikwenda bank, kwa nini unaniamsha? Nililala Elder Harrison kama mtoto mdogo. Bwana asifiwe. So hii kumbe hata nimepatia Presbyter wa Mwaloviche tuliongea jana, akasema basi unapendwa Migori. Bwana asifiwe.
Migori imekukubali. Kama elders walikufanyia vitu kama hiyo ya kisiri, vitu mzuri, basi unapendwa Migori. Na mimi nimekubali, ninapendwa. Sitoki hapa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Baba Evans ulikuwa? Bwana asifiwe. So kumbe ninapendwa. Bwana asifiwe. Na hakuna chochote kitaning'oa. Nitakuwa napeleka injili nje, lakini narudi Dala. Bwana asifiwe. So ninatangaza baraka kwa hii group. Bwana asifiwe. Bwana awapanue, Bwana awainue, Bwana awatendee mema, magonjwa iwe mbali nanyi, vifo vya mapema viwe mbali nanyi, hamutakufa mapema kwa jina la Yesu. Na hata nyinyi watoto wenu watawafanyia sherehe za nguvu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Poleni washirika, mimi wangeniambia mapema, hata mke wangu alinificha. Huyu mke alinificha. Hata yeye sijui alijua hakujua. Lakini masufuria ikitoka pale, namuuliza mama, na hii masufuria inaenda wapi? Eti zinaenda kuoshwa. Masufuria za harusi zinaoshwa. Zinaoshwa wakati wa harusi. Bwana asifiwe. Otherwise, washirika, Mungu ninawapenda, sio tu hawa, nyinyi wote I love you. Bwana asifiwe. Na tutasimama nanyi. Bwana asifiwe. Na tutaenda mbali na nyinyi. Haleluya. Nyinyi ni wetu. Bwana asifiwe. Hata nyinyi kama hata mkuhusika wako tu wangetuambia, Sister Irene ningekwambia, lakini hawakutuambia. Bwana asifiwe. But wapigie makofi hawa elders. Mungu awabariki na watendee mema na wainue na aendelee kuwapigania na kuwashindania. Aondoe magonjwa, aibu isipatikane kwa manyumba zenu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asanteni, mnaweza keti. Bwana asifiwe. So tunashukuru kwa yale yote ambayo yanafanyika mahali hapa. Wapendwa, ile ombi langu ni kwamba ikifika siku ya maombi usiwe tu mshirika wa Jumapili. Patikana kwa mikutano. Leo tunaongea hapa, makanisa inakuja hapa kwa intercession. So tumepigia makanisa zile za nje. Kuna crusade inakuja hapa ya mwinjilisti mkubwa anaitwa Bruce, Evangelist Bruce anakuja hapa na ametuma watu wake watuongeleshe, maana wanataka tutengeneze chain prayer ya intercessors. So leo ma intercessors wanakuja hapa kukutana na sisi, watupatie program vile tutakuwa tunaomba. Unasemaje?
Danieli 12 mstari wa 3 inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Yes. Ye, wale wanaongoza watu kwa kutenda haki. Kumbe ukiongoza walimu, mkiongoza hawa watoto wadogo kutenda haki, mtang'aa. Ukihubiria watu, ukionyesha watu njia za Mungu, utang'ara. Bwana asifiwe. Ukihubiria watu, lakini ukisengenya watu hautang'ara. Bwana asifiwe. So Mungu atusaidie tuvae viatu vya injili ya amani. Make sure unahubiria watu. Mwaka, Bwana asifiwe Silas, mwaka inatakikana ikiisha unaniambia presbyter, angalia huyu nilileta kanisani, huyu nilileta kanisani, huyu nilileta kanisani, huyu nimeleta kanisani. Umewahubiria. Bwana asifiwe. Nimesema wito tumepewa sio ya matusi. Kwa hivyo Mkristo hafai kutukana watu. Bwana asifiwe. Ile wito tumepewa ni ya kutangaza injili. Hubiria watu. The other day nilipiga pesa ambayo ninatumia kwa radio kuhubiri. Bwana asifiwe.
Zinaelekea 600,000. Pesa nimetumia kuhubiri na sitachoka, bado tutaendelea kuhubiri. Siku hizi uzuri, nisipoenda natuma hawa maelda. Elder Harrison ulienda na sijakuona kwa YouTube, nitakutafuta. Bwana asifiwe. Maana pia ukienda unapatikana pia kwa YouTube. Bwana asifiwe. So mkuwage tayari, because sio kila Sunday nitaenda. Leo Pastor Juma alikuwa huko, na hiyo radio inajulikana ya milango ya kwamba huwa tunahubiri, na saa watapatiana zile zingine, lakini saa 3 ikifika ni sisi tunatangaza Injili. Bwana asifiwe. First Peter chapter 5 verse 8. First Peter chapter 5 verse number 8. Wacha nisome Kiswahili, nasema be sober, Kizungu. Be sober and be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Eh? Soma.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Bwana asifiwe. Anasema muwe na kiasi na kukesha, maana mshtakiwa wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka, huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. So wakati anazunguka, wacha akupate unakesha. Bwana asifiwe. Wacha akupate unakesha wakati ambapo anazunguka. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So hata hapa tumeanza maombi ya kila kikundi, lakini hivi karibuni naenda kuingiza washirika pia. Bwana asifiwe. Yetu ya Tuesday iko pia na washirika, maana waliamua wakakuja. Bwana asifiwe. Tunataka kila kikundi naomba hapa mpaka saa 2. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Bwana asifiwe. Mpaka unajua, the more we pray, ndio the more Mungu anafungua milango ya kifedha, kanisa inaishi. Lakini tukinyamaza, ile ambayo ilikuwa inafaa kutumwa inashikiliwa angani.
Tuesday prayers, it is a church program ya watu wote, not just a group. Tuesday it is our intercessory day, watu wote kanisani.
Amen. Bwana asifiwe. So ya Tuesday ni ya watu wote, lakini hizo zingine ni ya magroups. Bwana asifiwe. So kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie. Hubiria watu. Sister Elisha, naomba hii mwaka isiishe kama hujaniletea watu watano ama umehubiria wamekuja church. Amen. Madam, hata wewe uko na kwanza, wewe ni mhubiri mzuri sana. Bwana asifiwe. Hubiria watu wakuje kanisa. Halo. Bwana asifiwe. Mgeni. Ule ni mgeni. Wewe si mgeni. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Tutakuwa tunasema huyu mgeni nani amemleta? Ndio tunasikia maybe ni Peter Juma, maybe ni Elder Harrison, maybe ni Elder fulani ameleta mtu. Bwana asifiwe. Fadhili. Naamini umeleta vijana. Oh, vijana, tunaona umekaa, ameleta vijana. Hebu pigieni Fadhili makofi. Simama Fadhili. Watu waone unafanya kazi. Haleluya. Ameleta marafiki zake. Bwana asifiwe. Mungu akupatie upako ya kuendelea. Bwana asifiwe. Ya, leta watu kanisani. Tangaza Injili. Bwana asifiwe. Hubiria watu na umwambie waje kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Twende vazi lingine ambalo tunapewa hapa, iko namba 5, the helmet of salvation. Bwana asifiwe. The helmet. The helmet ya salvation inavaliwa kichwani. Wale maaskari ambao walikuwa wanavaa hizo vitu inavaliwa kichwani. Bwana asifiwe. So wokovu wako, wokovu wangu, Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo wokovu usiharibu, maana ngoja nikwambie ni ngumu. Mwenye amevaa helmet hata umrushie mawe haitamgonga. Halo, hata umrushie mbao. Bwana asifiwe. Elda Kale, hata umrushie mbao hatapata ajali. Hata wale wanavaa wanaendesha pikipiki wenye wamevaa helmet, hata aanguke kwa mawe utakuta kwamba either ni helmet imepasuka kidogo, lakini yeye kichwa imepona. So helmet yetu ni salvation. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila wakati ukiamka sema ninavaa helmet, ninavaa helmet, ninavaa wokovu. Pengine usiku ulivua. Vaa wokovu. Wacha mahali unafanya kazi watu wajue umeokoka. Bwana asifiwe. Vijana, mahali unafanya kazi, haleluya. Sister Mama Victor, mahali unashuka nywele, wacha watu wajue Mama Victor anatangazaga Injili. Mahali pa kazi, tangaza Injili. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema nini? Soma hiyo andiko. Bwana asifiwe. Isaiah 59 verse 17.
Isaya 59:17,
Ehe.
akajivika haki kama deraya kifuani na chapeo cha wokovu kichwani pake.
Akajivika haki. Kama Ya.
Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho.
Ya. Hiyo ya chepeo ya wokovu ndio hii hapa. Alijivika.
Okay. Akajivika haki kama deraya kifuani na chapeo cha wokovu kichwani pake.
Chepeo cha wokovu. Alijivika chepeo cha wokovu kichwani mwake. So vaa chepeo. Victor, wakati unatoka asubuhi kwenda kazini, unasema ninavaa chepeo cha wokovu, ninavaa viatu vya injili ya amani, najifunga mshipi wa ukweli, navaa diria haki. Shetani atakugusa. Bwana asifiwe. Shetani atakugusa yule mtu amevaa silaha. Praise the Lord. Ukivaa hizo vitu, hata kama umeenda safari, ngoja nikwambie, gari imeroll mara 20, wewe utapatikana uko sawa, maana ulivaa silaha. Hiyo ndio silaha tunavaa. Then ya mwisho inaongea kuhusu the sword of the Spirit. Bwana asifiwe. Upanga inasema the sword of the Spirit. The sword of the Spirit, Bwana asifiwe, ni neno la Mungu. Hili neno, Bwana asifiwe. Shetani akikuinukia hata mahali Bwana asifiwe. Juzi mtu ananipigia simu eti daddy niombe, pastor niombee, niombee. Nilikuwa tu scripture moja nikasema kwa jina la Yesu, shetani hauna namna, hauna. Biblia inasema hakuna silaha itakayoinuliwa itakayofaulu juu yangu. Kwa hivyo kila silaha ambayo imeinuka kwa huyu dada, toka. Baada ya dakika 5 alikuwa amefunguliwa. Na nilikuwa naomba kwa simu, yeye ako mbali, nikamwombea tu kwa simu. Nilikuwa tu one scripture, huyo dada alifunguliwa. So ni vizuri hata wewe ujue neno. Bwana asifiwe. Ndio hali ikiinuka, usiseme kwamba unaanza kupiga kelele, haifanyi kazi. Use the word. Bwana asifiwe. Tumia neno, sema Biblia inasema. Bwana asifiwe. Tumia Kitabu cha unaweza tumia Psalms chapter 44 verse number 4. Bwana asifiwe. Unasema, you are my king, O God, command victory as I go out, command victory. Utaenda na ushindi na urudi na ushindi, because you have used the scripture. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitafundisha mambo ya gate. Hata gate, ukikuja mahali vile wewe dada yetu Beatrice umeenda Kakrao, unafaa kuongelesha gate ya Kakrao ijue ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu amekuja hapa Kakrao na subject yake itafanya vizuri. Bwana asifiwe. Gate zinaweza fanya usifaulu. Hizo nitakuja kufundisha baadaye. Bwana asifiwe. Ninafaa kuongelesha malango. Bwana asifiwe. Malango ya Migori inafaa inikubali, haifai kunikataa. Halo, hiyo ni somo lingine. Bwana asifiwe. So I'm talking about the sword of the Spirit. Upanga wa Roho tunafaa kutumia kuharibu mipango yote ya giza. Hata ukiona chochote inafanyika kwa nyumba yako, use the sword of the Spirit. Kazi ya the sword ni kufanya nini? Kukata, si ndio? Unakatakata vitu. Sasa tumia upanga. Bwana asifiwe. Kusema ya kwamba hii hali haitaendelea kwangu, roho ya kifafa toka. Kuna mtu nimeombea roho ya kifafa juzi, alikuwa ananinyoa, nikaona mtu amen. Mimi namuona kwa kioo, nikasema na wachungaji wako hapo. Nilienda nikamshika kichwa, I command that spirit to go, akaanguka chini. Nikaikemea, akatulia. Na ni mahali pa upako, na ndivyo Mungu akanisaidia nikamwombea, niligundua ni pepo ya kifafa. Bwana asifiwe. So usikimbie useme ui, hii ni nini? Use the word. Tumia neno. Ambia jirani yako tumia neno. Bwana asifiwe. Tumia neno, sema kwa jina la Yesu, wewe pepo ya ugonjwa hautakuwa kwa huyu mtoto, toka kwa jina la Yesu, toka, na atatoka. Bwana asifiwe. Use the sword of the Spirit. Inafanya kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Inafanya kazi ya ajabu. John chapter 1 verse number 1. Bwana asifiwe. John chapter 1 verse number 1. Utasoma hiyo, but I will quote Psalms 119 verse 105. John 1:1, but I'm quoting Psalms 119 verse 105. Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ninafaa kutembea na neno hata kwa miguu yako. Ukiona unajikwaa kwa miguu, Bwana asifiwe, vidonda vidonda, basi ni kama hujajua neno. Ukikiri neno ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yako, Bwana asifiwe, hautajiumiza miguu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo andiko inasemaje?
Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno. Neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo hii sword tunaongea ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Psalms 119 verse 11 inasema, I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Ukiona mtu anatenda dhambi, neno aliko ndani yake. Halo? Ukiona mtu anachukua kijana anachukua msichana, wanaenda kwa kata lodge, huyo ana neno. Ukiwa na neno hautafanya vitu kama hivyo. Praise the Lord. So Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. May the Lord help us. Bwana asifiwe. Tusimame kwa neno, tuishi kwa neno. Then the last one, prayers.
Bwana, these are the weapon. Maombi. Halo, niliambia watu mahali, unaweza omba hata ukitembea, unaweza omba hata Bwana asifiwe, unaweza omba hata ukitembea, unaweza omba ukifua nguo. Unapofua nguo unasema Baba, vile ninafua hii nguo, fua maisha yangu. Unapoosha vyombo unasema Bwana, vile naosha hivi vyombo, osha maisha yangu, osha nyumba yangu, osha. Ukipiga dasta unasema Bwana, ninapo dasta osha, unasema ni osha hata mi dasta my life. Ukifyeka unasema Bwana, ninapofyeka, fyeka chochote ambacho sio changu, so you can pray.